Ana mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Bio Media Channel, nikwambie karibu sana, mambo bado ni ya moto, lakini pia taarifa mbalimbali zimeweza kujiri na tayari Official Rose D nimekwisha kuzifumbata moja kwa moja ili uweze kuhabarika. Kama bado huja subscribe, gusa alama kengele mwanafamilia, alafu Official Rose D nitakuhabarisha kupitia story ambako Hamisa Mobetto amewajibu wanaomzushia kwamba ndoa yake na Stephane Aziz Ki imevunjika akapata mpenzi mpya. Bana, utakumbuka kwamba kumekuwa na story kwamba Hamisa aliweza kuposti mshikaji fulani hivi afu akaandika handsome wangu, caption ambayo ilizua gumzo na wengi kuona kwamba inawezekana pengine ndoa yake na Stephane Aziz Ki imeweza kuvunjika. Sasa hii imekuwa ni moja kati ya story ambayo imekuwa ni gumzo sana kutoka kwenye mitandao ya kijamii ambako Hamisa Mobetto akiwa ni mwanamitindo lakini pia mwanadada mrembo kweli kweli amekuwa akisumbua vichwa vya habari mitandaoni. Hii ni kutokana na urembo ambao yuko nao kikweli. Na siku ya jana kulikuwa na taarifa ambazo zinasambaa mitandaoni mara tu baada ya kuposti yule mwanaume sasa, kama ambavyo nimekupitisha na kumsifia kwamba handsome wangu. Kitendo kile bana kiliwashtua wengi mashabiki zake, na kama ambavyo tunafahamu Hamisa bwana ameweza kuolewa na aliyekuwa mchezaji wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Stephane Aziz Ki, na kama tunavyojua sheria za ndoa, mwanamke ama mwanaume ukishakuwa katika mahusiano ya ndoa basi inabidi ukae mbali na mahusiano mengine. Kwa mwanamke uwe mbali na wanaume wengine, lakini pia na kwa mwanaume basi uwe mbali na wanawake wengine. Sasa kitendo ambacho Hamisa alikifanya siku hiyo ya jana kilionekana kama si kizuri, hicho cha kuposti mwanaume mwingine, tena mbaya zaidi wakiwa wote pamoja kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story. Kiukweli ni kitendo ambacho kiliweza kuwashtua watu wengi sana na kuzua maneno mengi, wengi wakidai kwamba huenda ni mpenzi wake mpya, maana kwa pozi ambalo walikuwa wamekaa na caption da, moja kwa moja mambo yalisomeka ndivyo sivyo, kwamba pengine ndoa yao yeye na Stephane Aziz Ki imevunjika, maana isingekuwa rahisi basi kwa Hamisa Mobetto kuweza kumposti mwanaume mwingine kwenye ukurasa wake wa Instagram. Maneno yamekuwa mengi mitandaoni kiukweli, lakini mara tu baada ya hayo yote mitandaoni, basi mashabiki waliweza kumtaka Aziz Ki aongee kitu kuhusu hii hali, lakini toka jana right now kumekuwa tu na kaukimya, hakuna lolote ambalo limeweza kuongelewa hili la Hamisa Mobetto mpaka sasa hivi. Naendelea sasa kutikisa na kuzua mijadala miongoni. Ni Hamisa Mobetto kuachana na Aziz Ki ama mambo yamekaaje? Kwa nini kaposti picha ya mwanaume mwingine? Mijadala kiukweli iko namna hiyo. So bana, mitandaoni mashabiki wameweza kumtaka Aziz Ki aweze kuongea kitu, lakini hajaweza kuzungumza. Lakini kwa siku hii leo Hamisa anaibuka tena kwenye mitandao ya kijamii kabla hata Stephane Aziz Ki kuongea kitu chochote. Kupitia video ambayo ilisambaa mitandaoni, ameonekana Hamisa Mobetto akiwajibu wale wote ambao wana sambaza na kueneza maneno ya kwamba wao wameachana, yeye na mume wake ndoa yao imevunjika. Sitakuwa mwingi wa maneno sana, nitakusogezea kile ambacho moja kwa moja kiliweza kuandikwa na bibie ama kuzungumzwa na bibie Hamisa Mobetto kuhusiana na jibu kwa wale wote ambao wanazusha yeye na mumewe bana ndoa imevunjika. Hamisa anasema hakuna mwanaume mwingine ambaye anaweza kuzidi nafasi ya Aziz Ki kwenye maisha yangu. Naona kuna picha zinasambaa mitandaoni, nimeposti nikiwa na mwanaume mwingine, sijui mpenzi wangu. Jamani, naomba zipuuzwe hizo picha, mimi bado ni mke halali wa Aziz Ki, nampenda sana mume wangu na ananipenda, na wale wote ambao wamekuwa wakijaribu kutaka kuvunja ndoa yangu, kwa kweli hilo halitawezekana kamwe. Mungu ndo anajua hatima maisha yangu mimi na yeye. Anamaliza kwa kuongea bidada Hamisa Mobetto kuhusiana na hili la kudai kwamba yeye na mumewe bana ndoa yao imevunjika na kudai kwamba bado hawajaachana, wako vizuri, wako imara. Maoni yako ni gani mtazamaji na mfuatiliaji wetu? Tunaamini kwamba wengine tulikuwa tukisubiri sana kwa hamu kusikia ama kuona nini ambacho Hamisa pengine atazungumza ama Aziz Ki atazungumza kuhusiana na hiyo picha ambayo imezungumzwa. Right now majibu ni kwamba bado wako imara, lakini pia wa kuwatenganisha hajawahi kutokea. Una maoni gani? Moja kwa moja endelea kudrop kupitia comment section, alafu tutaanza kuangazia next video kwa uzuri kabisa.